Hey, mambo vipi? Karibu tena kwenye session nyingine ya hii programu yetu ya Mambo Vipi. Kwa jina naitwa Oswald, au unaweza ukaniita Tovuti. Na leo ni siku nyingine kama ilivyo kawaida. Lakini nataka nianze hii kabla sijazungumzia topic ya leo, nataka nianze kwanza kushukuru watu wote ambao mmekuwa mnanisupport kwenye hii kitu. Mambo Vipi kwa kweli inakuwa kila siku hadi siku, naona mabadiliko, tunaona kuna namna ambavyo engagement inaongezeka. Yote hii ni kwa sababu yenu, kwa sababu ya support yenu, support ya familia, marafiki, na kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia. Leo pia mtakuwa mmegundua kwamba nimepiga logo hii bana. Niseme asante kwa mdogo wangu Nixon, amenipatia kidogo, akaona kwamba bana bro, branding inabidi iwe on point. Na utaona nikiwa napata kidogo kahawa hapa, unaona kwamba kidogo branding sasa hivi imeenda next level. Kwa hiyo karibu tena kwenye episode yetu. Topic ya leo ambayo nitaenda kuzungumzia bana, naenda kuzungumzia mlinganisho wa Ulaya na Marekani. Kwa sababu mara nyingi watu wanavyozungumzia issue za ughaibuni kwamba ughaibuni, watu wanafikiri kila kitu kiko sawa, wengine wanafikiria kila kitu kiko sawa. Kuna ambao wanaelewa lazima kutakuwa na utofauti. Na kwa leo nitazungumzia utofauti kati ya kuwa immigrant au kuwa diaspora au kuwa mtu uko ughaibuni, uko Ulaya na kuwa Marekani. Sana sana nitazungumzia tofauti ya mambo mbalimbali yaliyopo kati ya Ulaya na Marekani. Vitu gani ambavyo viko sawa ambavyo tunaweza tukasema viko similar, tunaweza tukavilinganisha kati ya Ulaya na Marekani. Lakini pia kwa pande zote mbili vitu gani viko tofauti, umeona? Ni vitu gani ambavyo viko tofauti ambavyo kama wewe ukiwa ni mtu ambaye umehamia au umeenda kuishi Marekani au umeenda kuishi Ulaya utaona hizo tofauti. Au tuseme ukiwa umehama toka Ulaya ukasema unahamia Marekani, hizo ni tofauti ambazo unaweza ukazi experience. Sasa disclaimer kwanza, mi sijawahi ishi Marekani, ila Marekani nimeenda mara kadhaa kutembea na ndugu na familia wanaishi kule. Kwa hiyo nina taarifa za kwamba maisha yanaendaje kule, na kwa sababu kama unavyojua watu kidogo watu wa diaspora pia tunapiga story, tunabadilishana mawazo kujua ni vitu gani ambavyo tunapitia ambavyo viko sawa au viko tofauti. Lakini pia nafuatilia sana siasa za Marekani na nini, kwa hiyo kidogo nakuwa nina kama idea fulani hivi, umeona? Na kwa Ulaya nimeishi, unaona, nimeishi Denmark, naishi Denmark hapa sasa hivi. Lakini hizi nchi za West ambazo tunasema Western European ambazo ni kama Ujerumani, Denmark, Sweden, Norway, kidogo ziko similar, lakini hata ukienda na hizi nchi za East pia tofauti sio kubwa sana, umeona? Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo tuna maisha yetu ambayo yako huku ni tofauti na ya Marekani. Na pia kitu kingine niweke disclaimer mapema ni kwamba hii sio kushindanisha kwamba huku ni bora kuliko huku. Na uzuri ni kwamba ukifuatilia hii channel hadi mwisho, sasa hii episode ya mwisho, utagundua nazungumzia kuna mazuri ya huku, kuna mazuri ya huku, kuna mabaya ya huku, kuna mabaya ya huku. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wewe mwenyewe kuangalia ni kitu gani unataka katika nchi, kwa sababu kuna vitu kama unataka mtu, kuna vitu unataka ku achieve ni vizuri ukawa labda Marekani, kuna vitu ukitaka ku achieve ni vizuri ukawa uko Ulaya au Europe wenyewe tunasema, si ndio? Sasa kiujumla, kwa sababu kitu cha kwanza ili kulinganisha inabidi ujue kwamba hizi sehemu zote mbili hizi zina kitu kimoja common, ni kwamba teknolojia au maisha ya kila siku, teknolojia ambayo inaendesha maisha ya kila siku iko juu, ni tofauti na nyumbani, si ndio? Kwa maana ya kwamba teknolojia ya kimiundombinu kwa mfano, unaona teknolojia kwa mfano mambo ya internet na nini, kwa pande zote mbili, yani ni vitu ambavyo viko sawa, yani teknolojia iko juu, miundombinu iko bora. Unaweza ukalinganisha, of course kuna sehemu na sehemu kunaweza kukawa kuko tofauti, kwa sababu hata Kwa mfano kama ukiangalia Marekani, Marekani ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo unakuta yani kuna sehemu unaweza ukaenda labda miundombinu ikawa iko sio haiko mizuri, lakini ile tunasema kwa ujumla, ile ukizungumzia ile kwa ujumla ni nchi ambayo imeendelea, ambayo miundombinu yake tunasema kwa ujumla iko bora. Umeona? The same kwa Ulaya kuna maendeleo yako tofauti kati ya nchi na nchi. Unaweza kusema maendeleo kidogo yako juu katika nchi za West, kama hivi Denmark, Sweden, Norway au Ujerumani na Ufaransa na wapi, lakini unakuta pia kuna labda maendeleo yako kidogo chini kwa nchi kama Bulgaria, wapi, nchi ambazo ziko East, si ndio? Lakini kiujumla, yani tukilinganisha na Afrika au na nyumbani ni kwamba miundombinu au teknolojia ziko juu, na hii iko kwa pande zote mbili. Kwa hiyo maisha yale ya kusema kwamba labda eti useme unaamua useme unaamua eti kuhama Ulaya eti kwenda kuhamia Marekani kwa sababu eti unafuata teknolojia, hiyo sio, haitaleta mashiko kwa sababu ni vitu viko sawa sawa, na zile tofauti ni tofauti za kawaida ambazo ziko hata Afrika, kwamba unakuta labda mkoa mwingine umeendelea zaidi ya mkoa mwingine, na Marekani unaweza kukuta majimbo mengine yameendelea zaidi ya majimbo mengine, na pia hata kwa nchi za Ulaya unaweza kukuta kuna sehemu miji mingine imeendelea zaidi na vitu kama hivyo, lakini all in all kwa ujumla iko hivyo, unaona. Sasa afu kitu kingine ambacho kiko sawa kwa pande zote mbili, ambayo hii kidogo watu wanaweza wakaleta mjadala, lakini ni kwamba ukilinganisha na Afrika kuna namna fulani ambapo mimi nasema haki za binadamu zinafuatwa kuliko ambavyo zinafuatwa nyumbani. Na sio, na hapa watu msije mkarukia mkaanza kusema oh, sijui mambo ya sijui ya ushoga na nini na nini, kwa sababu najuaga hiyo ndio kitu watu wanawahi kukimbilia. Lakini mimi nazungumzia tu ile usawa katika mambo ya kawaida ya kila siku, umeona? Nitakuelezea kwamba kwa mfano kuna namna fulani ambapo kwa mfano huku nikaenda sehemu kuna mstari kwa mfano, umeona, hawezi eti mtu kwa sababu ni waziri basi eti akanipita mimi kwenye mstari, yani akahudumiwa faster kuliko mimi, yani umeona, yani kama tukiwa tuko katika settings ya kawaida hakuna ile ubabe wa nani ile ipo of course power ipo na nini na watu wanaweza kuwa wako powerful na nini, lakini kuna namna fulani ambapo haki zako wewe haziwezi kunyang'anywa kwa sababu ya mtu fulani ana power, umeona. Lakini pia zinalindwa, kuna haki tu zinalindwa. Kwa mfano watoto unakuta haki zao zinalindwa. Kama mtu unasumbua unalea vibaya watoto wako unaweza ukapokonywa na vitu kama hivyo. Kuna namna fulani tu zile haki ambavyo zinafuatiliwa. Achana na hizi nyingine ambazo najua ni controversial ambazo watu wanapenda kuongelea, lakini nazungumzia tu ile baseline kwamba haki za msingi zinazingatiwa, kwamba yani mtu unatakiwa uwe na maji ya moto kwa mfano yanatoka muda wote kwenye bomba kwa sababu unalipia, si ndio? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yani vitu fulani ambavyo watu wanataka wakuhakikishie kwamba uko well and comfortable na hivi ni kwa pande zote mbili, umeona. Na pia kitu kingine common kwa ambacho kama mtu ni amehamia hizi nchi ambacho ni common utagundua kwamba either uwe Marekani au uwe Ulaya, kuna ile tu kutengwa, yani baada ya miaka mingi kuna ile namna ya kujisikia kama kujiona, yani kuna ile unajisikia kama unatengwa kama wewe mgeni, yani unaona, hiyo ni general. Kuna ile general, achana na ile ya ubaguzi, yani kuna ile tu ukiwe uwe hapo uwe Marekani lazima utapitia hiyo phase ambayo unahisi kama unatengwa au unajiona mgeni tuseme, au niseme kwamba yani wewe mwenyewe unajiona mgeni, unaona. Na hiyo utapitia yani iwe ni Ulaya au iwe ni nani au iwe ni Marekani. Na pia kitu kingine ambacho nilikuwa nasema ambacho nilizungumzia, kuna video nimezungumzia, ni issue ya ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi upo, umeona, upo wa moja kwa moja ule ambao ni kwamba mtu unabaguliwa tu straight up na unajua umebaguliwa. Upo ubaguzi ule wa chini chini ule na ule na huu uko pande zote mbili, umeona. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwamba japokuwa ni sawa, lakini kuna utofauti pia Marekani, kwa sababu kuna Wamarekani wengi wa rangi zingine ambazo pale ni nyumbani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo labda ubaguzi wanavyoufeel wenyewe ni tofauti na tunavyoufeel mwingine, lakini wao pia wana historia ambayo sisi wa Afrika hatuna. Unaona, hatuna ile historia ambayo walikuwa nayo sasa watu weusi kule, umeona. Kwa hiyo hata ubaguzi tunavyouona tunauona tofauti na wao, umeona. Lakini pia kwa maana hiyo pia hakuna watu wengi ambao ni wa rangi nyingine kwa nchi za Ulaya. Kwa hiyo na ubaguzi wake huko kidogo ni tofauti na wa Marekani, umeona.
Hiyo kitu na yenyewe ni similarity ambayo inaonyesha kwamba pande zote mbili zina hiyo kitu. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaonyesha kiko sawa pande zote mbili ni gharama za maisha. Umeona? Gharama za maisha ziko juu, huwezi ukalinganisha na nyumbani, na hizi gharama za maisha ziko juu pande zote mbili. Lakini unaweza ukasema labda sehemu moja ni juu zaidi ya sehemu nyingine, hata ndani ya Marekani kwa mfano California ni gharama zaidi kuishi kuliko kuishi majimbo mengine. Lakini ile kwa ujumla ni gharama ambazo ziko juu za maisha ukilinganisha na nyumbani. Kwa hiyo ni namna ambavyo hizi pande mbili ziko sawa. Sasa hii tumezungumzia huo sawa. Sasa umeona katika hizi dakika 10 za kwanza. Sasa tuje tuzungumzie utofauti. Umeona, kwa sababu pia pamoja na kwamba kuna hivi vitu ambavyo viko sawa, kuna tofauti ziko nyingi sana. Unaona? Na mhamiaji kwa mhamiaji ambaye, yani kwa mtu ambaye umehamia, mara nyingi ukihamia kwa mfano ukienda ukihamia Marekani unakuwa yani unabidi ujifunze pale ambapo unaishi, lakini hujui kwamba kuna tofauti zingine na sehemu zingine unavyopitia ni tofauti. Umeona? Kwa mfano sasa tukianza sasa katika tofauti, nizungumzie kwa mfano tofauti moja ni issue ya regulations. Umeona? Regulations au niseme hivi kabla ya hiyo, yani ni kitu cha kwanza ni kwanza kwamba kuzamia, ile kuzamia tu kwamba eti mtu umeenda katika nchi afu ile wanasema ile umeshuka kwenye ndege kimbia. Unaweza ukafanya Marekani kwa sababu nchi ni kubwa. Unaweza ukafanya katika baadhi ya nchi Ulaya kwa sababu ni kubwa labda na namna hiyo, lakini kwa asilimia kubwa hiyo kitu inawezekana sana Marekani kuliko ambavyo inawezekana Ulaya. Na Ulaya ukizamia ile kama kuzamia kidogo, maisha yako yanaweza yakawa ni magumu zaidi kuliko ambavyo ukizamia ile kama kuzamia, tunaita wenyewe wanaita kujilipua, kama ukijilipua Marekani. Kwa hiyo kuna tofauti hizo hapo, lakini pia ndo nikawa nasema kwamba kuna regulations kwa Ulaya ziko nyingi sana. Unaona, kwa hiyo Ulaya iko regulated na kuna regulation ya za wastani wa mishahara, unaona kwamba mishahara ilipo kiasi gani, mambo ya minimum wage nini, kwamba ile mtu kipato cha chini inabidi alipo shilingi ngapi, umeona? Na kuna regulations nyingi kuhusu haki za wafanyakazi na vitu kama hivyo. Umeona, ambapo sasa hizi kidogo ukienda kwa Marekani utakuta hizi regulations na nini ziko lax, na ni kitu ambacho kiko sana kwenye siasa, politics, wanazungumzia regulations. Yani watu wanazungumzia kusiwe na regulations. Kusiwe na regulations nyingi. Kwa hiyo uta feel your sense ya kwamba kwa ujumla regulations kule kwa Marekani sio nyingi kama zilivyo kwa Ulaya. Umeona bana? Alafu ukienda Marekani kwa mfano, kazi nyingi, yani watu wanavyofanya kazi, ni yani tuseme ni society fulani ambayo ni imejengwa katika ile kitu tunaita survival for the fittest, kwamba yani yule ambaye ni mbabe zaidi ndo atafanikiwa. Na kwa maana hiyo unaweza kuta maana kwamba unaweza mtu ukipigana yani papa papa unaweza ukatajirika sana. Umeona, unaweza ukawa tajiri mkubwa na nini. Lakini pia kumbuka kwamba hiyo system ya survival for the fittest ni nzuri kwa sababu kama mtu lengo lako ni unataka tu uende sehemu ukapigane utengeneze hela na nini na nini na nini, na lengo lako ni kuwa tajiri, kutajirika, kuwa na hela nyingi, yani Marekani is perfect kwa sababu ndo imeundwa hivyo, ni mfumo fulani wa kibepari yani waki ile capitalist system ambayo ni kwamba yani the world is yours, unaenda unapigana, unafanya hivi, ukifanya kazi kwa nguvu unaweza ukapata mahela kibao, umeona. Lakini pia sasa kumbuka katika society kama hizo pia ni kwamba ukichemsha uwezekano wa kuwa maskini kabisa upo pia, yani kwamba ukawa yani huna kitu, umeona. Na ukikutana na watu kwa mfano tunazungumzia hizo mambo za homelessness na nini na nini na nini, unakuta ziko nyingi sana Marekani kuliko zilivyo Ulaya, kwa sababu hiyo kwamba yani kwamba system ikiamua kukutema kwa wenzetu inaweza kukutema na hakuna ile safety net, unaona, ambapo Ulaya nyingi ziko kisocialist, ambao kwamba unaweza kukuta kuna namna fulani yani serikali au system itakudaka yani kama unaanguka. Kwa hiyo ile kuanguka kabisa hadi chini kwamba ukawa yani nani, hiyo kitu haipo. Lakini pia kutajirika, ule utajiri kama ambao uko watu wanakuwa matajiri sana Marekani, hiyo kitu na yenyewe ni ngumu kidogo, kwa sababu vitu viko regulated, unaona.
Kodi nyingi na nini na nini. Kwa kweli kwa Ulaya kodi ni nyingi kuliko Marekani. Japokuwa zote tunasema kodi ziko juu, lakini kidogo kwa Ulaya kodi ziko juu zaidi. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho ni tofauti ni kwamba huduma za afya. Sasa katika hii huduma ya afya hii huduma ya afya ndo kubwa sana ukiangalia kwa sababu kwa Marekani mfumo wao wa huduma za afya umebase sana katika watu kulipia kwa namna moja au nyingine, ambapo wanalipia kwa kupitia insurance au kuna ile out of pocket na nini na nini, mtu yani unalipia au unaweza kuwa unalipia na insurance ya kazini au na kile, lakini ni at the end of the day ni kwamba huduma ile unailipia. Unaona? Kwa hiyo maana hata kama una insurance, maana yake una health insurance inabidi uilipie. Ina maana hata kama hauilipii wewe, labda inalipiwa kupitia nani ile kupitia kazini kwako, lakini inakuwa ni package fulani ambayo umekubaliana na employer, ni kama part ya kipato chako. Umeona? Wakati ukilinganisha na kwa Ulaya, nchi nyingi za Ulaya ni bure kabisa. Yani chochote kitachotokea, yani hata iweje, hata wewe unabadilishwa moyo, wewe unabadilishwa masikio, wewe unabadilishwa nini pua, umeona? Yani wewe bure, hamna kitu, haulipii kitu yoyote au hamna kitu chochote. Yani ukienda tu hospitali ni kwamba bana, hiki inatakiwa figo mpya, utapewa figo mpya, ulipi hata shilingi 10. Kwa sababu yenyewe ni mfumo wa kwamba hizi vitu zinalipiwa kupitia kodi, umeona? Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana ukilinganisha ni kwamba kodi, ndio maana ni kama hapo mwanzo nilisema kodi japokuwa kote ziko juu, lakini ya Ulaya iko juu zaidi. Lakini ni kitu ambacho sisi wengine tunapenda kweli, yani tuko tayari hata watuongezee kodi kutokana na vitu ambavyo unapata kutokana na kodi. Ukija kwenye swala la elimu, Ulaya elimu ni bure hadi chuo kikuu. Wengi, sehemu nyingi, nchi nyingi Ulaya ni bure hadi masters degree. Kwa mfano kwa Denmark, Sweden, Norway, wapi au Germany, kwamba yani mtu akianza chekechea, kama hapa chekechea tunalipia, lakini baada ya chekechea ni kwamba ni shule bure. Baada hapo unasahau kuhusu mambo ya ada. Shule bure, sijui sekondari, sijui high school, sijui nini nini bure, na unaenda degree ya kwanza bure, na unaenda unasoma na degree ya pili bure. Umeona? Na kama ukikutana na kuna vyuo labda kama kuna charge wanachaji, basi inakuwa ni bei nafuu, kwa sababu vyuo vingi vinakuwa funded na taxpayers. Kwa hiyo ina maana kodi zile ndo zina run vyuo. Kwa hiyo vyuo havitegemei ada kutoka kwa wanafunzi, ila inakuwa na idadi ya watu alafu serikali inalipa. Umeona? Wakati kwa Marekani ni tofauti, kwa sababu kwa maana kwamba kwa Marekani inabidi mtu ajipange au ameandaa college sijui fund sijui nini na nini. Kwa hiyo inabidi usave hizo hela ili uje baadaye ulipia. Lakini hata kama usipofanya hivyo basi ndo kunakuwa na mikopo na nini, watu wanachukua mikopo kwa ajili ya kulipia chuo au kulipia nini. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo inabidi ulipie wewe mwenyewe kutoka mfukoni, au ndo hivyo sasa mambo mengine kama ndugu yangu EBM huwa anavyofanya ni kwamba sasa ma scholarship na nini na nini na nini. Kwa hiyo unakuta watu aidha umepata scholarship, mwingine amepata sports scholarship au nini nini, lakini sio bure. Kwa hiyo ina maana kama ukikosa, ndio maana ukiangalia kwa mfano kama kwa population ya Ulaya, mimi nakumbuka nilivyofikaga, nilifika nikamwambia nina bachelor degree, yani walishindwa, wakawa wanashindwa kunielewa bachelor degree kivipi? Yani maana umeacha shule njiani, kwa sababu kwa huku ni kawaida mtu unasoma hadi masters. Yani ukiingia chuo ni ukimaliza unaendelea tena hadi masters. Kwa hiyo ukimaliza unamaliza degree miaka 5, bachelor na masters. Kwa hiyo nilipofika mimi na degree yangu ya miaka 3, watu wananiambia sasa vipi wewe inabidi uendelee na shule, hujamaliza shule na kitu kama hicho. Wakati ukiangalia kwa Marekani kidogo asilimia kubwa wana high school level, umeona, kwa sababu watu wengine unakuta wameshindwa ku afford kwenda vyuo. Kwa sababu kwa hiyo ukiangalia hata kwenye population, ukiangalia tu hapo utakuta population kubwa ya Marekani ni watu ambao wameishia high school, umeona. Afu kwa sababu huku sasa kwenda kusoma na nini ni mkiki mkiki, aidha uwe na scholarship au uwe na hiyo ulikuwa na college fund, wazazi wako walikuwekea college fund na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo huo ndio utofauti, umeona. Utofauti mwingine ni hali ya hewa. Sasa hii hali ya hewa nitazungumzia kwa sababu kuna usawa na utofauti.
Ulaya ukienda Ulaya ya kaskazini kuna baridi, umeona sana, baridi ya muda mrefu, na unaona na majira yamegawanyika katika zile tunasema majira manne ambayo ni kuna kipindi cha summer, winter, sijui fall na nini na umeona na autumn. Kwa hiyo kunakuwa na vipindi vimegawanyika vizuri na vimegawanyika namna hiyo, afu viko kipindi cha baridi ni baridi sana ukienda north, lakini ukienda kusini huko Italy na wapi na wapi, kuna huku baridi fulani, lakini sio baridi sana, na kuna kipindi cha joto kuna joto, hali ya hewa nzuri na nini na nini. Kwa hiyo imegawanyika namna hiyo, unaona. Lakini ukizungumzia kwa Marekani, utofauti wake ni kwamba Marekani ni kubwa sana, umeona. Kwa hiyo kuna maeneo kama ya jangwa, kuna maeneo ambayo yani ni ya baridi sana. Ukienda north huku, kama ukienda maeneo north New York huku nini nini, unakuta yani ni baridi sana, kama baridi ni baridi sana na sasa lakini pia kuko tofauti kwa sababu kama ni joto ni joto sana. Mimi nakumbuka nikiwaga US kipindi cha summer, yani ile joto unakuta yani hata bongo halitii ndani. Yani kipindi cha joto ni joto sana na kipindi cha baridi ni baridi sana, umeona. Na unaenda sehemu zingine ndo kama hivyo nimesema, kuna sehemu zina jangwa, kuna sehemu zina mvua nyingi, kuna sehemu yani iko kubwa, kuna sehemu ambayo ni mazingira kama tu ya nyumbani nyumbani kama ya Afrika. Ukienda Florida, si ukienda wapi huko chini unakuta yani kuko tu kama Afrika muda mwingine katika hali ya hewa. Kwa hiyo ni iko Marekani iko so diverse, wakati kwa Ulaya unaweza ukaigawa tu north na south, afu unakutana na tofauti hizo hapo, umeona. Lakini pia sasa kutokana na hiyo weather na nini, ukiangalia kwa Ulaya ukiwa unaenda north unakuta watu wako reserved sana, na hii utagundua kwamba inatokana pia na hiyo hali ya hewa na nini na nini, kwa sababu watu washazoea katika ule utamaduni wa kuwa ndani, kwa sababu nje kunakuwa na baridi kali. Kwa hiyo watu kama wanakaa ndani muda mwingi, yani maana yake hawana mazoea ya ku interact na watu, kuzoeana na watu wa nje. Kwa hiyo maana mtu akitoka nje anakuwa yuko reserved, umeona, yani uwezo ukafika tu kaanza kumsalimia mtu atakushangaa, umeona. Na kwa hiyo unakuta kwamba ukienda jinsi unavyoenda north, unavyoenda sehemu kwenye baridi zaidi, hata kutengeneza marafiki inakuwa ni vigumu, yani umeona, yani watu wako reserved sana. Lakini ukienda south, jinsi unavyoenda Greece, sijui unaenda wapi, unakuta yani kuna zidi kuwa kama Afrika hivi, kwa sababu kuna kuko warm na nini na nini, wana siesta wenyewe, wengine huko wanalala mchana. Kwa hiyo unakuta yani kuna mambo fulani yako kama ya Kiafrika fulani hivi, kuna culture fulani hivi, na mimi huwa ndo nasemaga, nimetoa ka analysis kangu, sijafanya research, lakini kangu peke yangu kwamba yani watu unawatenganisha kutokana na joto au baridi. Yani ukienda jinsi unavyoenda jinsi kwenye joto ndo jinsi watu wanavyozidi kufanana. Yani unavyoenda nchi zenye joto joto, Italy sio nini, yani hata design yao ya maisha unakuta wana design fulani ya maisha kama ya Afrika. Maanake ni kwamba ni design ya kuwa open, kukutana na watu wapya, kukaa, kwa sababu mnakuwa mnakaa sana nje, kwa sababu hali ya hewa ni nzuri, kwa hiyo mmeshazoea kukutana na watu na nini na nini, wakati jinsi unavyokuja kwenye baridi watu wako reserve, umeona, wako reserved. Lakini hii iko tofauti na Marekani kwa sababu Marekani kwa ujumla watu wako outgoing, umeona, watu wanaunda urafiki kirahisi zaidi, kirahisi kulinganisha na Ulaya. Lakini ukisema ulinganishe na Afrika kidogo unaweza kuona bado ni kama vile Marekani bado wako reserved. Lakini tukilinganisha Amerika na Ulaya, naona kule ni rahisi zaidi kuunda marafiki au watu wako outgoing zaidi kuliko ilivyo Ulaya, umeona. Kwa kama mtu unahamia katika hizi sehemu ni vizuri kujua hizo vitu, maana usije ukafikiria utaenda tu kuanza kuunda vijiwe, umeona eh? Hiyo inaweza ikawa ngumu kidogo, umeona. Haya, tukija tena kitu kingine kwamba kuna kitu kingine naweza nikasema kuna baadhi ya nchi Ulaya ni rahisi kupata uraia, japokuwa hapo katikati kumekuwa na our right wing, watu wa nationalist hao ambao wana pinga pinga wahamiaji na nini na nini. Kwa hiyo unakuta sheria zimekazwa kazwa. Kama Denmark kidogo wameweka vigumu vigumu kweli kupata, inabidi kuna vitu yani wanaweka vigezo fulani, wanaweka vigezo fulani kuweka ugumu fulani mm. Lakini mimi nikilinganisha kwa Marekani mimi naona ni rahisi kupata uraia kuliko baadhi ya nchi za Ulaya. Lakini kuna baadhi ya nchi ambazo ni vigumu zaidi za Ulaya, umeona. Lakini kiujumla yani unakuta Marekani mtu akikaa, yani ukishakuwa na green card yako, yani unakuta ukikaa miaka 5 umepata uraia. Wakati kwa mfano kama kwa Denmark kwanza tu sheria ni kwamba inabidi ukae miaka Miaka 8, alafu miaka 8 ujifunze lugha, alafu kuna baada hapo tena kuna vigezo vingine, yani ukiachana na lugha tu kuna vigezo vingine, wewe umefanya kazi kipindi fulani, wewe una kipato, umepata kipato kipindi fulani kwa muda fulani. Kwa unakuta kuna vigezo vingi ambavyo wanajaribu kuweka kupunguza watu wasiwe raia, lakini hiyo inatokana pia na hizi nchi ni ndogo, kwa hiyo wanajitahidi kuzuia zuia ili yani wasije wakawa overwhelmed, umeona. Lakini na sasa hivi hiyo movement ya kwenda right, umeona hivi hizi vyama ambavyo ni vya si unahitaji kwa Kiswahili, yani ambavyo vinazingatia sana usisi, yani zaidi, yani sisi zaidi ya wao. Lakini pia na hizi issue za ubaguzi baguzi ambazo zinatokana na kama unavyoona siasa ya Marekani na nini, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa ujumla ni kwamba quality, kuna ile kitu mara nyingi mimi nikiongea na watu wa Marekani aidha wahamiaji au wa Marekani wazao, huwa nikiwasimulia tu vitu ambavyo tunapata labda bure na jinsi maisha yanavyoenda na kwamba kuna kitu na hiki na hiki tunapewa, wengi wanabaki wana inakuwa hivyo eh. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuna quality fulani ya maisha ambayo iko Ulaya kidogo, na ile tunasema balance ya kazi na maisha iko Ulaya ambayo haiko Marekani, umeona. Kwa hiyo ile work life balance ile, ukiniuliza mimi na quality ya maisha kidogo iko high kwa Ulaya kuliko ilivyo Marekani. Nakumbuka hii ndio tunazungumzia general, yani hatuzungumzii kwa sababu mtu unaweza ukawa yani quality ya maisha ya Jay-Z, yani umeona ukishakuwa tajiri it doesn't matter, unaona, yani quality yako ya maisha ni nzuri popote pale. Lakini tunazungumzia tukichukulia ile kwa wastani, umeona. Kwa hiyo mtu usije ukasema ah bana, mbona mimi maisha yangu mazuri, ukakurupuka nini wanasema kurupuka kuja kunimind, mbona mimi maisha yangu mazuri na nini na nini. Maisha yako mazuri inawezekana umetengeneza hela, uko vizuri, sawa, na hiyo ipo na kama kawaida, lakini ile tukizungumzia kwa wastani ndo kitu ambacho nilikuwa naizungumzia hapo. Alafu kitu kingine ni kwamba Marekani kuna ile haraka haraka, yani maisha ni yani mbio mbio, yani unajua, kwa sababu kama nilivyosema ni mji wa ni nchi ya kicapitalist na nini, yani ile survival for the fittest. Kwa hiyo ukishangaa shangaa mambo yanakupita. Kwa hiyo unakuta watu wako yani ile pa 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 kutafuta mipunga, au sio bana? Kwa hiyo kuna ile hustle, tunaita hustle culture ambayo iko zaidi kuliko ilivyo huku, kwa sababu huku pia unategemea ukishalipa kodi, ukishafanya zako kazi nini nini, kuna vitu ada ya shule ya watoto iko taken care of. Kwa hiyo usiwaze hivyo, auwazi sijui eti kwamba nitaumwa nitatumia sijui gharama gani. Kwa hiyo unakuta wale watu wako relax, yani ile ana mtu anatulia. Sasa nitaelezea hapa cha mwisho, nitakuja kuelezea kwamba faida za kuhamia Ulaya. Nikishamaliza kuelezea hizo, nitaelezea faida za kuhamia Marekani. Sasa umeona faida za kuhamia Ulaya ni hiyo. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho nimezungumzia ni hiyo kuwa na bima za afya ambazo hizo zina achana tu na bima ya afya, lakini bima ya afya ambayo inatekea kila kitu. Yani ni kwamba tuseme na matibabu bure, yani hauwezi ukawa na mawazo kuhusu ishu ya matibabu au bima au nini sijui nini. Yani hiyo ni kitu ambayo inakuwa iko tayari. Ukishahamia Ulaya ni kama kitu unaifuta hivi. Umeona. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kwamba faida ya kuhamia Ulaya ni kwamba sasa ni kwamba elimu ni bure au bei nafuu. Kwa hiyo kama una watoto, kama una familia, ni vitu ambavyo hautakaa ukiviwaza, yani hautakaa ukawaza kwamba mtoto wangu atakosa kwenda shule, mtoto wangu atakosa kwenda chuo kwa sababu labda nitakuwa inabidi nikomae. Umeona? Hapana. Alafu faida nyingine ya tatu ni kwamba kwa Ulaya likizo, tuna likizo ndefu. Umeona? Yaani ukilinganisha na Marekani kwa kweli ni tofauti, kwa sababu Marekani unakuta mtu anapata likizo wiki moja kwa mwaka yani. Lakini kama kwa Denmark hapa, yani likizo ile kisheria ni wiki 5. Yani hiyo kisheria ni wiki 5, lakini sasa hizo ndo minimum. Yani wengine unakuta sasa kuna kitu kingine inaitwa ferie free ambao unapata tena wiki nyingine tena, na bado hapo tena mtu unakuta unaruhusiwa kuchukua holiday without pay. Kwa hiyo ukibalance balance unakuta mtu yani ana mwezi au zaidi ya mwezi kwa mwaka kwa ajili ya kutumia likizo. Wakati kwa wenzetu Marekani kidogo unakuta mtu yani anapigania kupata likizo ni vigumu, umeona. Lakini pia katika hiyo likizo na kazi ni kwamba ni mara chache sana kumkuta mtu yuko Ulaya anafanya kazi mbili. Yani kwa sababu kwa Ulaya kazi moja ni watu wengi, kazi moja inawatosha na unaweza ukalipa na kila kitu, maisha yako yakawa mazuri. Kwa hiyo hii habari ya kusikia kazi mbili ni kitu ambayo haipo Ulaya, kwa sababu Ipo labda hapa na pale mtu anafanya, mtu anaweza kuwa na kiside hustle kwa pembeni, lakini sio kwa sababu eti inabidi alipe kodi, eti inabidi yani maisha yake hayawezi kwenda bila kuwa na kazi mbili. Hiyo hapana. Yani mtu akifanya ni kwa sababu tu ile mtu anataka zaidi, umeona. Na kwa Marekani ni kwamba faida kwa Ulaya ambayo niko katika faida za Ulaya ni kwamba kuna mfumo fulani wa kijamii, yani social, yani tuseme social welfare fulani hivi ambayo inasaidia wasiojiweza. Kwa mfano kama mtu tuseme kwa mfano mtu umekosa, yani umefukuzwa kazi kwa mfano. Ukifukuzwa kazi kama kwa huku ni kwamba yani una uhakika wa kulipwa miaka 2 kwa mfano. Una uhakika wa kulipwa miaka 2 bila kufanya kazi. Umeona? Na baada ya hapo kama hutapata kazi ndani ya hiyo miaka 2 unaweza ukalipwa tena zaidi. Kwa hiyo kuna namna fulani ambapo serikali au tuseme nchi ina take care watu, zina take care watu wake. Yani kuna social, tunaita social safety net ambayo kidogo unakuwa na uhakika wa kuwa taken care of kama hujiwezi, umeona? Lakini hiyo tunaweza kusema ni tofauti na nanili na Marekani ambapo kidogo yani ile ni kwamba yani kujitegemea ni kwingi. Yani kama mtu ukishindwa umeshindwa, unaona? Kama uwezi basi ndio inakula kwako. Umeona bana? Sasa unaona, sorry. Kwa hiyo sasa kwa hiyo unakuta ndo kuna hizo tofauti. Unakuta kwa mfano katika nchi kama Denmark au Ujerumani, kuna hadi kama ukikosa nyumba kwa mfano, serikali inaweza kukusaidia kupata nyumba, kupata makazi, umeona? Ni vitu ambavyo mtu unategemea kwamba serikali ikusaidie. Na kama mtu hujiwezi kwa mfano na umepata sehemu huwezi kulipa kodi, serikali inaangalia kipato chako alafu inakwambia basi okay, katika hii hapa basi wewe utalipa asilimia 60 alafu asilimia 40 serikali itakulipia katika kodi, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuko navyo huku ambavyo naweza nikasema Marekani havipo, umeona? Kwa hiyo ndo tofauti nyingine. Au niseme ndo faida nyingine ya kuishi Ulaya. Sasa faida nyingi zipi ambazo zipo za kuhamia au kuishi Marekani? Umeona? Marekani kuna kitu kimoja kinaitwa American Dream. Umeona? American Dream japokuwa yani uki define ukishuka chini kidogo ni kuwa na nyumba, kuwa na gari hivyo yani na kujiweza fulani hivi. Kwa hiyo yani kuwa na nyumba yako na gari yako. Vikubwa sana ni nyumba yako na gari yako, umeona? Na familia. Kwa hiyo ni kitu fulani ambapo uko under the roof, unaweza kujitekea. Uwezekano kwa sababu ni nchi ambayo yani hustle na nini na nini. Ukipigania hii kitu, hii American Dream kweli unaweza ukai realize, yani ni kitu ipo na inawezekana. Kwa uwezekano wa kuifikia kama wewe ni mpiganaji, umeona? Nafasi ni kubwa. Umeona? Biashara sijui nini ndo kama hivyo, ukitaka kufanya kazi nne, umeona, ni wewe tu. Ukitaka kufungua biashara, si kufanya hiki, kufanya hiki kazi na kujiajiri. Marekani ina huo wigo, inakupa huo wigo wa kuweza, inakupa hiyo nafasi ya kupigania hiyo American Dream, na ni kitu inawezekana. Umeona? Na kitu kingine faida ambayo ya kuhamia Marekani sasa kama kwa sisi watu weusi ni kwamba kuna yani watu wengi sana wapo ambao wametokea Afrika au watu wenye asili ya Afrika. Kwa hiyo kuna community kubwa ya diaspora kule. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kupata mwongozo, kupata kusaidiwa na nini, kuna chance kubwa kwa sababu sehemu nyingi Ulaya unaweza ukahamia ukakuta yani mtaa mzima mweusi ni wewe mwenyewe, umeona, au unakuta kama yani unakuta ile group yenu mko hao hao yani wachache, yani mnakuwa mnajuana kama Copenhagen karibu, unakuta watu weusi wote mnaenda ndio kwenye klabu hiyo hiyo, yani watu wachache mnajuana, unaona. Wakati Marekani ni nchi kubwa, kwa hiyo unakuta yani community ziko na community zilizopo ni kubwa kubwa, watu wengi na nini, kwa hiyo unapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa watu na nini, umeona. Na pia kuna fursa za kazi na biashara ni nyingi, umeona. Ni nyingi sana na sasa za biashara yani urahisi wa kufungua biashara au kuanzisha biashara Marekani ni mwingi kuliko, ni mkubwa kuliko ilivyo kwa Ulaya, kwa sababu Ulaya mara nyingi inabidi kweli uzielewe system, uelewe lugha na nini, kwa sababu hadi ile mifumo iko katika lugha zao, unaona. Kwa hiyo inabidi kwamba yani mtu inabidi ufuatilie, yani kujua, yani inabidi kweli ujiongeze, yani kuweza kufungua biashara. Unakuta watu wengi Kwa sababu tu ni maisha ni kwamba ni rahisi, ukifanya kazi unaweza ukalipwa na hutakiwi kufanya kazi mbili tatu. Kwa hiyo watu wakishafanya kazi wanakuwa wameridhika, watu hawafungui biashara na nini. Lakini ukilinganisha Marekani hiyo kitu ni rahisi na watu wengi wanafungua, mara mtu amenunua truck, anaendesha truck yake sijui nini nini nini, vitu kama hivyo. Marekani faida nyingine sasa katika kielimu ni kwamba ukiachana na kwamba ni gharama ambayo tumesema ni kitu ambayo kidogo inashindwa na Ulaya, lakini kuna kitu kinaitwa ubora. Ubora kidogo hiyo sasa ni tofauti, kwa sababu vyuo bora duniani viko Marekani. Elimu bora, yani kama ile ukitaka utafute elimu, upate elimu ile bora bora top. Kwa sababu vyuo bora duniani top 10 vile ukiangalia vyuo 10 bora duniani vyote unakuta viko Marekani, umeona? Alafu baada hapo ndo unakuta vinakuja vya Ulaya na nini na nini. Kwa hiyo ni kama mtu unataka ile sisi elimu ya Harvard au vipi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wewe Marekani panakufaa zaidi kuliko Ulaya. Lakini ukiwa kama sisi tu unataka kwenda kupiga shule na nini fresh, kwa sababu vyuo vya huku na vyenyewe ni bora kabisa, yani safi, lakini sasa ile unajua katika kushindanisha. Kwa hiyo ukitaka kusoma vyuo bora zaidi ndio Marekani inakuwa, umeona, inakuwa kitu rahisi. Lakini pia katika umiliki binafsi wa nyumba Marekani magari ni bei rahisi kwa sababu kodi za magari ziko chini. Kwa hiyo Marekani mtu kumiliki kwa mfano kama gari ni kitu rahisi, lakini kwa Ulaya kidogo nchi nyingi kodi ziko juu kwa sababu mambo wanaweka mbele mambo ya mazingira, kwa hiyo gari zina pollute na nini na nini, kwa hiyo wanajitahidi kuweka, kuna kodi nyingi, kodi za pollution, kodi za nini. Kwa hiyo kumiliki gari, yani gari ukiichukua tu ukiipaki, hata kama hujaiendesha, gharama yake ni kubwa kinoma, kwa sababu kuna magari mengine kama ya diesel unakuta hata ukiipaki tu kwa hela madafu ya Tanzania, yani unakuta basi unabidi ulipe labda kila baada ya miezi mitatu ulipe labda milioni 1 au 2 kwa kuipaki tu. Umeona? Wakati kwa Marekani unakuta hizo kodi nyingi hawana, umeona, hizo kodi nyingi kama za pollution na nini hawana, lakini pia hata gari zenyewe kodi zake ziko chini. Kwa hiyo mtu kama unapenda wewe unapenda kumiliki mandinga basi na kuendesha migari mikubwa mikubwa, kwa sababu Marekani kila kitu ni kikubwa. Umeona? Ambao ndo tena kitu kingine ambao inabidi tujue ni tofauti. Marekani kila kitu ni kikubwa, chakula kikubwa kingi, magari makubwa, yani kila kitu kikubwa, watu wakubwa, umeona? Wakati ukija Denmark utaona yani vitu ni vidogo vidogo, watu hawali sana. Ukienda kwenye restaurant chakula ni kidogo, umeona. Magari watu ukija huko ni vigari vidogo vidogo, umeona. Yani watu wanatumia sana baiskeli na public transport huku kuliko ambavyo Marekani. Marekani watu wengi anatoka akitaka kwenda hapa anaendesha, akitaka kwenda hapa anaendesha, anadoa pa pa pa. Kwa unakuta ndio hivyo. Kwa hiyo kama unapenda kunenepa Marekani faster hiyo kitu utaipata. Maana ni rahisi tu, yani kama ukiamua usitake kumove unaweza usimove na vitu kama hivyo, ambapo unakuta kwa huku wenzetu yani obvious, yani karibu kila mtu anaenda na baiskeli kazini. Yani waziri, mbunge, si nani anaenda na baiskeli kazini. Kwa unakuta na wewe unaenda na baiskeli kazini, kwa hiyo unajikuta kuna namna fulani kidogo tuna move zaidi. Kwa hiyo kama wewe unataka maisha yale ya active sana, njoo Ulaya. Lakini kama unataka maisha ambayo kidogo wewe umezoea unakaa kwenye usukani hivi kila sehemu panda shuka, basi Marekani itakufaa. Unaona? Hasara za Ulaya ni kwamba ndo kama hivyo, tukirudi ndo zile zile regulation nyingi, kufungua biashara ni vigumu, unaona kama tulivyosema ukilinganisha na Marekani. Lakini pia kwamba kodi, unaona sehemu nyingine, nchi nyingine kodi hadi hivyo 50% na kwenda mbele, umeona. Lakini japokuwa tunapenda kweli, mimi juzi nimepiga simu wanipandishie kodi yangu, yani nilipe kodi zaidi kwa sababu nilikuwa nadaiwa, nilikuwa nakatwa kodi kiasi fulani. Nimewapigia nikamwambia bana, mimi naomba niongeze nilipe zaidi. Yani kwa sababu sasa ile ninavyoona kodi ambavyo inanisaidia. Kwa hiyo nimeona tu acha nilipe zaidi, umeona. Na watu wengi sana ni kawaida wanafanya hivyo, umeona. Kwa hiyo ndo hiyo. Lakini sasa issue nyingine ni kwamba baridi na giza kali wakati wa winter, kwa sababu winter ndo hivyo, yani unaamka asubuhi kiza, unaona, unaenda kazini, umeona. Ukienda kazini, ukifika kazini kiza, unapotoka kazini kurudi nyumbani kiza, umeona. Hasara nyingine ya Ulaya ni kwamba ndio hivyo, watu kuwa cold, ile kwamba yani kutengeneza marafiki na nini. Sasa kwa kama umetoka Afrika na umezoea kwamba unakutana na watu na nini na nini, Ulaya itakudepress kidogo. Kwa hiyo issue za depression na nini na vitu kama hizo zipo, umeona. Kwa hiyo Ulaya inatakiwa mtu ujipange namna ya kubalance. Ukibalance mambo yanaenda, na ukizoea baadaye mambo yanaenda vizuri tu. Wakati kwa Marekani unaweza ukachagua majimbo ambayo ni warm, unaweza ukaenda Florida huko, unaweza ukaenda California kidogo ukakutana na mazingira ambayo kidogo yanafanana na Yanafanana na nyumbani kidogo, kwa hata jinsi ya integrate na nini inaweza ikawa ni kazi rahisi. Kwa hiyo tukisummarize pia tena hasara, kwa mfano hapo nime summarize yani vitu ambavyo naweza nikaviconsider kama hasara hivi au sio vizuri kwa Ulaya. Kwa hiyo tena hapa na summarize vitu ambavyo unaweza kusema kwamba ni kama hasara au sio vizuri kwa Marekani. Ndio hiyo nimesema balaa la healthcare, mambo ya kwamba yani ukiumwa unaanza kuwa na mawazo, kwa sababu Marekani kwamba kuna mtu unaweza ukaumwa ukaenda kwenye bankruptcy kwa sababu ya kuumwa. Yani hela yako yote ikapotea kwa sababu ya gharama ya kutibiwa na vitu kama hivyo, na watu wanaenda kwenye bankruptcy kwa ajili ya vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti na huku Ulaya. Ndo tofauti. Kwa hiyo kuna vitu kama hizo kwamba kitu cha afya, kwamba mimi binafsi kitu cha afya ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mimi binafsi naona kama hiyo kitu ndio inaweza kanizuia nisiende kuishi Marekani, umeona? Lakini kwa watu wengine inaweza ikawa sio kitu ya muhimu, kwa hiyo yeye anaona kwamba bana, acha mimi nitalipia. Kwa hiyo ni uamuzi wako binafsi ukifuatilia. Nasikia nilipewaga story moja na kwamba kuna watu wanashuka hadi kwenye, anakuja anachukuliwa na ambulance, akifikiria ile bili ambayo ataletewa, kwa sababu ukibebwa na ambulance inabidi ulipe. Akifikiria ile bili atayoletwa, au kama mtu anakuta amepata ajali mlimani huko, alikuwa na hike, akifikiria bili atayoletwa na wewe unatamani ushuke kwenye helicopter, kwa vitu kama hizo. Umeona? Kwa hiyo Marekani pia kitu kingine ambayo ni kwamba racism iko wazi zaidi, umeona? Ile na racism inahusiana na sana sana na brutality ya mapolisi, unaona? Yaani Ulaya hiyo kitu haipo ya kusema eti polisi ukasikia eti mtu ameuawa eti kwa sababu ni mweusi. Yaani hiyo kitu kwa Ulaya kiukweli naweza nikasema kabisa kwamba haipo. Yaani ile kwamba eti ubaguzi wa rangi ule ambao kwamba system inakubagua, yani ile waziwazi, si polisi anakuja anakutesa wewe au anakuua, hiyo kitu haipo. Wakati ukiangalia kidogo kwa Marekani ndio hivyo unasikia wakina George Floyd, wakina nani, wakina nani, yani kuna ile ubaguzi ule ambao uko wazi. Lakini pia na kwa Marekani kwamba ule ubaguzi unakuwa hyped kidogo tofauti na huku, umeona. Na pia kitu kingine ambayo tofauti ni kwamba ile safety net kama niliyozungumzia ambayo iko Ulaya, kule kitu haipo. Ni kitu haipo. Kwa hiyo ina maana kwamba yani unaweza ukapanda ghafla na unaweza ukaporomoka ghafla. Yani yote yanawezekana. Na ukipanda ghafla unaweza ukapanda yani na ukafanikiwa, na unaweza ukashuka na ukafanikiwa. Haya, kuna kitu kingine ambacho ni tofauti na nani na hasara kwa Marekani mimi ninavyoona ni ile culture ya mikopo, yani debt culture, unaona? Yani unajua, acha niseme ya mikopo kwa sababu mikopo ni vitu vizuri, lakini culture ya madeni, yani kudaiwa, unaona? Yani watu wanatumia credit cards, wanatumia loans, yani unakuta kila mtu yani ana credit card bills, yani ni kwamba mtu ana finance, anakuta analipa tu insurance, analipa ma interest, yani kwa sababu yani watu wanatumia hela ambayo hawana, umeona? Wakati hiyo kidogo ni tofauti na Ulaya ambako kidogo yani watu kidogo ni kwamba mtu unatumia kile ulicho nacho, kwa watu hawana madeni mengi kama ambavyo iko Marekani, umeona? Aya, sasa hapo mwingine sasa nani anafaa kwenda wapi? Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba ukitaka kujua, yani kama unataka kujua uende wapi wewe binafsi, angalia nini unataka katika maisha yako, unaona? Kama wewe kwako ni kitu cha muhimu sana kuwa na huduma ya afya bure, ni kitu cha muhimu sana kuwa na shule bure, ni kitu cha muhimu sana kuwa na muda wa likizo mwingi kwa ajili ya kuweza kwenda kutembea na nini, ni kitu kizuri sana kuwa na life balance, na wewe upendi kufanya kuwa na kazi mbili tatu, basi nitakwambia nenda Ulaya, umeona bana? Kwa sababu hivyo ndo vitu viko huko. Wakati kama wewe ni mtu ambaye ndoto yako ni unataka utajirike haraka haraka, umeona, unaona kwamba wewe unaweza ukapiga kazi ukawa tajiri, unaona uko driven, ule una ile hustler mentality na nini na nini, unataka yani ile everyday I'm hustling wenyewe wanasema, na una American dreams sijui na nini na nini na nini, unataka mandinga, umeona, unataka ile mandinga makubwa, unaona, unapenda misosi, vitu kama hivyo yani ile misosi mingi mingi, yani kila kitu kikubwa, unapenda ile ukubwa wa vitu, basi Marekani ni kwako, umeona. Kama wewe ni mtu sasa ambaye ni familia, unajali elimu bora, na sasa elimu bora inategemea kama hapo unakuta inategemeana, lakini unakuta mimi nasema katika Yani ukichukulia kwa mfano kama tukizungumzia North America, yani Canada ni kama Marekani jumlisha Ulaya afu gawanya kwa mbili. Umeona? Kwa hiyo ina maana kama wewe kuna hivi unataka pande zote mbili yani. Kwa sababu yale magari makubwa makubwa ya Marekani yako Canada, kuna vitu fulani ambavyo vya Canada vinaendana sana na Marekani. Lakini kuna vitu vingi sana vya Canada ambavyo vinaendana sana na Ulaya. Kwa hiyo ukitaka kubalance ile kwenda sehemu ambapo pako hivi, basi nenda Canada. Mimi kwa ushauri wangu nitakapokuambia, unaona? Na kama unaona issue za baridi na winter hizi unaona yani da uwezi na kusumbua, umeona? Ukija Europe basi tafuta nchi za South kwa Europe ndo uende ukakae Italy huko, ukakae wapi, ukakae wapi. Lakini kama uko Marekani pia na hivyo vitu unaona vinakusumbua, utaona vitakusumbua, basi achana na states za North hizo na kule na ni sijui West Des Moines sijui wapi wapi. Umeona? Basi wewe kimbilia huku South kama Texas, Florida na wapi, kwa hiyo unakutana kwenyewe kuna hali ambayo kidogo inaendana na nyumbani. Kwa sasa ukiniambia sasa mwisho wake balance, nikwambie kitu kwamba ukiniambia sasa hivi bwana sehemu gani ni bora? Hakuna sehemu bora, kwa maana ya kwamba kila kitu kinategemeana na wewe ni nini unataka katika maisha yako, ni vitu gani ambavyo wewe kwako ni vipaumbele katika maisha yako. Unaona, kama kuna vitu ambavyo kama kwako ni vipaumbele, umeona, quality ya maisha, sio elimu, sio nini, afya, sio na utulivu, na ile vitu ambavyo yani mbio, bila kutokuwa na mbio mbio, kuna utulivu fulani na nini na nini, kama hivyo nilivyosema, maana yake wewe inabidi uchague tu Ulaya au ndo hivyo. Kama unaona kwamba unatamani sehemu zote mbili, basi unaweza ukachagua zaidi kwenda Canada na vitu kama hivyo. Lakini pia kama kuna vitu ambavyo unaona kwa Marekani na kufaa zaidi, ndo hivyo, uhuru wa kifedha hivi hivi unapenda, unaona yani ukapiga ile ukahustle nini, unaona, ukatafuta ile American Dream wenyewe wanasema na nini, basi unakuta hivyo vitu vitakuwezesha zaidi kama utataka uhamie Marekani. Kwa hiyo ni wewe sasa kufika na kuchambua ni kitu gani, ni wapi na wapi kwa kwenda. Lakini kuna utofauti mkubwa, watu wasije wakafikiria tu yani wanavyozungumzia bana ughaibuni ughaibuni, ukafikiria tu kuko sawa. Hapana, kwa sababu Marekani utaenda at least kwa sisi ambao tunatoka hizi nchi za Anglo-Saxon na nini ambao tunaongea Kiingereza, inakuwa kidogo pia Marekani ni rahisi kwa sababu utakiwa uanze kujifunza Kiingereza. Japokuwa kile Kiingereza ulichofundishwa cha nyumbani kinaweza ikawa bado ukahitaji kukinoanoa ili kuelewa maslang ambao wanaongea huko, especially kama utaenda utakaa na watu ambao ni yani weusi, unakuta labda wana slang zao nini nini, utabidi ujifunze fulani, lakini at least unakuwa umeanzia in a good footing. Lakini sisi ambao tunakuja kama hizi nchi za Ulaya, unajikuta unaanza from scratch kujifunza lugha yani kabisa, umeona. Changamoto zile za kimaisha kwa ujumla kidogo Marekani kuna changamoto nyingi zaidi za zile za kimaisha zile ambazo mtu na viunzi vile ambavyo unatakiwa uviruke viko vingi zaidi Marekani kuliko vilivyo Ulaya. Lakini pia yote hiyo inategemea na wewe ni drive yako ni nini, umeona. Kwa hiyo kama drive yako ni mapene na nini, hata hizo changamoto unaweza ukaziona sio kitu. Kwa hiyo ndo ilikuwa take yangu ya leo ya kuzungumzia kwamba je, unaonaje nijaribu kulinganisha hizi sehemu mbili. Wewe unaonaje hapo nilivyoelezea? Kuna kitu chochote ambacho unaona kwamba labda sijagusia, uliona ningetaka kugusia, basi unashuka kwenye comment hapo una comment. Kama unaona nimependelea Marekani, alafu wewe uko Ulaya, unaona kidogo wewe bana umependelea Marekani, Ulaya kuko bora, hem shuka hapo tuelezee kwa nini kuko bora. Kama unaona nimependelea Ulaya, bana wewe kwa sababu unaishi huko na nini na nini, yaani una dukuduku fulani, basi na wewe shuka kwenye comment, shusha dukuduku lako hapo. Umeona, tutazipitia hizi comment na nini, alafu tutaangalia kama tunaweza tukaleta video nyingine. Lakini leo video ya leo namaliza na tangazo moja kwamba mwezi wa 9 mwanzoni nitafanya live session ambao nitapitia hii kuielezea hii channel ilikotokea hadi ilipofikia na imekuwaje safari nzima hadi tutapokuwa tumefikia hiyo tarehe. Tarehe nitaitangaza. Hiyo live session ita include watu kuchat na kutoa mawazo yao live. Kwa hiyo kama ukiwa unatoa mawazo na mimi nitayajibu live. Na baadhi ya watu ambao kama watakuwepo nitaweza kukutumia link uweze kujaribu na wewe kujoin. Kama unataka kuuliza swali live, ukauliza swali live, tukajadiliana hivyo. Umeona bana? Kwa hiyo ndo nataka nifanye hivyo, tujadili na nitapitia comments zote video moja hadi nyingine, nitaelezea nini mindset niliyokuwa nayo wakati natengeneza hiyo video. Alafu Nitapitia comments, tutajaribu kuzijadili, afu baada hapo tutahamia video nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa masaa kibao, ila nitakuwa live tu. Nadhani nitachukua siku nzima, nitakuwa live tu ili niwape watu nafasi kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, au sio bana? Kama kawaida, hii ni Mambo Vipi na hii ndo episode yetu nyingine ya Mambo Vipi kulinganisha hizi sehemu mbili. Like na kusubscribe na usisahau kushare na watu wako. Asante sana. Peace.